Watu tumechoma mkaa kiasi kwamba saizi yani ile miti haizalishi hewa, haisapoti anga kwa ajili ya kuleta mvua. Kuna mambo mengi kiukweli, na ndio maana mnaona hapa watu wana maji, lakini tumehakikisha kwamba wanaondoka na plastiki zao. Plastiki nayo inachangia kwa kiasi kikubwa sana katika kuharibu mazingira, hasa kwa maeneo haya yenye vyanzo vya maji, vyanzo vikubwa kama Ziwa Victoria. Unakuta watu wanatupa plastiki kila kona. Sasa mvua hizi zinazoonyesha zinazisaidia zile plastiki kutoka kwenye maeneo yake na kwenda ziwani. Plastiki ni hatari kwa afya ya Ziwa Victoria, sio tu kwa ajili ya mtumiaji, sisi tunatumia maji, lakini hata kwa viumbe vilivyomo ndani yake. Tukizungumzia samaki, ambacho ni kitoweo kikubwa ambacho wakazi wa kanda ya ziwa na nje ya kanda ya ziwa, hata nchi za nje wanatumia kitoweo cha Ziwa Victoria. Kwa hiyo tuna kila sababu sisi kama Watanzania hatuwezi kusubiri mazingira yetu tuje tupandiwe miti na watu kutoka China, kutoka India, kutoka wapi. La hasha, sisi wenyewe Watanzania lazima twende tushikane mkono, tutembee na mama ambaye ameamua kulianzisha hili na kulifungia kibwebwe, wanasema. Kwa hiyo sisi tufunge kibwebwe, tuhakikishe kwamba tunapanda miti ili mwisho wa siku tuweze kuokoa mazingira yetu kwa kizazi cha sasa na kizazi kijacho.
Hazieleweki au kutokuwa na mvua kabisa, ukame na kadhalika. Sasa hayo ni madhara ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tuna imani upandaji wa miti huu basi itakuwa ni sehemu mojawapo ya kukabiliana na tatizo hili, walau kupunguza madhara kama haya ili yasitukute, na hasa katika eneo letu hili la Mwanza na hususani maeneo haya ya Nyegezi ambapo ndipo chuo chetu kilipo, lakini pia kupendezesha mazingira yetu, kwa sababu miti inapendezesha mazingira.
Kwa sababu ni zoezi endelevu, kwa tumeshiriki zoezi mojawapo hili la kupanda miti, lakini pia tutaendelea kushiriki mazoezi mbalimbali ambayo yatakuwa yanajitokeza. Pia tutakuwa tunaandaa matukio yetu sisi kama taasisi kwa ajili ya kuendelea kuhamasisha vizazi vijavyo kutunza mazingira na kupambana na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Serikali ya Tanzania inahitaji swala zima la upandaji wa miti ili kuhakikisha Tanzania inakuwa ni Tanzania ya kijani. Kama hapa leo tumepanda miti takriban 1000 kwa ajili ya kuhakikisha eneo ambalo haina miti hapa iweze kuwa na miti ambayo inaweza kutusaidia katika masuala mazima ya kupata hewa nzuri, lakini na mazingira yaonekane vizuri pia.